Yesu.
Haleluya.
Saidie kumsalimia jirani yako kushoto na kulia. Mwambie karibu katika ibada ya asubuhi ya leo. Roho wa Bwana yuko kwa ajili yako, yuko kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Muulize ana furaha. Muulize una furaha. Atatoka mahali hapa amejaa furaha tele. Amen. Bwana anatawala. Amen. Basi tunaenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Na asubuhi ya leo tunaongelea kuhusu furaha ya kiungu. Hebu sema furaha ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako furaha ya kiungu. Amen. Ulimwengu unatafuta furaha. Watu wote duniani wanahangaika namna gani wanaweza wakapata furaha. Na unajua unaweza ukacheka lakini usiwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu furaha ni zaidi ya kucheka. Unaweza ukatabasamu lakini usiwe na furaha. Sababu furaha inatoka ndani. Sio tu udhihirisho wa nje, lakini udhihirisho wa ndani. Na furaha inachochewa na mambo matatu. Furaha ni hisia inayochochewa na kuridhika. Ndani ya mtu kunakuwa na kuridhika, lakini pia kunakuwa na kutambua pamoja na hali ya pumziko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama hakuna kuridhika, kama hakuna kutambua namna fulani na hamna pumziko ndani ya mtu, furaha inakuwa haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na kwa sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, furaha ni sehemu ya maisha yetu. Hata kama tunapitia nini, hata kama nini kinatokea kwetu, yale yanayotokea kwetu sio kwamba ndio yanaamua tunakuwa na furaha au tunakuwa hatuna furaha. Mwambie jirani yako, furaha yako haiamuliwi na yale yanayotokea.
Furaha yako haiamuliwi na yale yanayotokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu linatuonyesha chanzo cha furaha ya kweli, na viko vyanzo vitatu. Chanzo cha kwanza, Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 22. Galatia sura ile ya 5 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema, Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema tunda la Roho ni nini?
Ni upendo.
Ni upendo. Alafu anaelezea nini?
Furaha.
Furaha. Hebu sema furaha ni tunda la Roho.
Furaha ni tunda la Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa chanzo cha furaha yetu kinaanza kutoka ndani kwetu.
Haleluya.
Ni tunda la roho yetu iliyozaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafahamu roho yako ilifanywa upya, na mojawapo ya tabia ya roho yako ni kuwa na furaha. Mwambie jirani yako, tabia ya roho yako ni kuwa na furaha.
Tabia ya roho yako ni kuwa na furaha.
Kwa nini watu wengi wanaishi bila furaha? Ni kwa sababu wengi wanaishi kiwango cha nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi kiwango cha nafsi, hisia zako zinayumba yumba kulingana na yale yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na yale yanayotokea katika maisha yako. Lakini siku zote daima roho yako imebeba furaha. Hebu sema nina furaha ndani yangu.
Nina furaha ndani yangu.
Rudia tena, sema nina furaha ndani yangu kwa sababu nimezaliwa mara ya pili.
Nina furaha ndani yangu kwa sababu nimezaliwa mara ya pili.
Furaha ni tunda ndani yangu.
Furaha ni tunda ndani yangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa chanzo cha kwanza cha furaha ya kweli, chanzo cha kwanza ya furaha ya kiungu Ni tunda la Roho iliyozaliwa mara ya pili. Na unajua anasema tunda la Roho, alikuwa hamaanishi Roho Mtakatifu. Anaposema tunda la Roho, maana yake ni tunda la roho yako iliyozaliwa mara ya pili. Yesu Kristo alimwambia yule mwalimu, alimwambia mtu hawezi kuupokea ufalme wa Mungu isipokuwa amefanyaje? Amezaliwa mara ya pili. Na akamwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni nini?
Ni mwili.
Ni mwili. Kwa roho yako ilipozaliwa mara ya pili, roho yako ilipoumbwa upya ndani ya Kristo Yesu, iliwekwa na tunda. Mojawapo ya tunda hilo ilikuwa ni nini? Ni furaha. Sema nina furaha ndani yangu.
Nina furaha ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunakulazimisha uwe na furaha.
Haleluya.
Mtikise jirani yako kwamba sio kwamba lazima uwe na furaha,
Sio kwamba lazima uwe na furaha,
ila tunakujulisha yaliyomo ndani yako.
ila tunakujulisha yaliyomo ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu huyu ameumbwa na nani?
Haleluya.
Na Mungu. Na manyo yake, maelekezo ya utendaji wake yanatolewa na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukinunua simu, mojawapo ya vitu unavyopewa, unapewa karatasi ya maelekezo yaliyomo, uwezo wa hiyo simu, namna ya hiyo simu. Bwana Yesu asifiwe. Ukinunua redio hivyo hivyo, ukinunua TV hivyo hivyo. Sasa kuvitumia vile vitu vilivyomo ndani ya hiyo TV ni jukumu lako wewe. Lakini hivyo vitu vimefanyeje? Vipo ndani ya hiyo TV. Kwa hiyo furaha iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini chanzo cha pili cha furaha ya kweli, nimekwambia chanzo cha kwanza furaha ni tunda la roho yako iliyozaliwa mara ya pili. Chanzo cha pili ni furaha inatokana na ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Hebu sema ushirika wetu na Roho Mtakatifu.
Ushirika wetu na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Roho Mtakatifu ni msambazaji wa furaha. Roho Mtakatifu anaachilia furaha kila mara tunapokuwa na ushirika naye, kila mara ambapo tunakaa naye, anaambukiza furaha ndani yetu, anaachilia furaha yake ndani yetu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari ule wa 17. Warumi 14 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ufalme wa Mungu si kula wala si kunywa, bali ni haki. Hebu sema haki, amani na furaha katika nini?
Haki, amani, Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu. Sema furaha katika Roho Mtakatifu.
furaha katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mara tunaposhirikiana naye, iwe ni katika kuomba, iwe ni katika neno, iwe ni katika kuzungumza naye, kuna namna huwa anaiachilia ndani yetu ambayo ni ya furaha.
Haleluya.
Roho Mtakatifu anahudumia roho zetu kwa furaha, anahudumia miili yetu kwa furaha, anahudumia nafsi zetu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unaweza ukawa unaabudu, ukawa unalia. Sio unalia kwa sababu una huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kule kulia ndani yako, ukitoka pale sio kwamba una huzuni, ila kuna namna ya kimungu inaendelea, ya furaha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inaendelea kufanya kazi ndani yako. Kwa anasema furaha katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaachilia furaha ndani yetu tunaposhirikiana naye katika kusoma neno, tunaposhirikiana naye katika ratiba mbalimbali za maisha yetu, anatupa furaha ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jambo la tatu, chanzo cha tatu cha furaha ya kweli, furaha katika neno la Mungu. Hebu sema furaha katika neno la Mungu.
Furaha katika neno la Mungu.
Mwambie jirani yako neno la Mungu ni raha.
Neno la Mungu ni raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu linatupa furaha. Neno la Mungu, mojawapo ya package ya neno la Mungu, linaleta furaha ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila mara neno linapohudumiwa, furaha ya kimungu inaongezeka ndani yetu. Furaha ya kimungu inaongezeka, inakuwa, inaimarika ndani yetu.
Kwa chanzo cha furaha ya kweli, cha kwanza nimekuambia roho yako iliyozaliwa mara ya pili. Cha pili nimekuambia ni ushirika wako na Roho Mtakatifu, na cha tatu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ninayo furaha ndani yangu.
Ninayo furaha ndani yangu.
Haleluya. Kwa hii furaha ya kiungu unaona hapo haitegemeani kwa sababu Mungu amefanya jambo fulani. Amen.
Amen.
Simesikia hapo kwenye chanzo nilichosema, haitegemei kwamba okay Mungu amefanya jambo fulani. Nasema okay, nina furaha sana, Bwana amenitendea. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nzuri, lakini uhalisia mapenzi ya Mungu kwako na ameshayatimiza ni kwamba uwe na furaha kila wakati.
Haleluya.
Ndio maana anasema furahini siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Furahini kila wakati, kwa sababu iko ndani yako, sio tu pale ambapo Mungu anafanyeje, anaponitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tikisa jirani yako mwambie furaha ya Bwana ndani yako inatakiwa iwe endelevu, sio kwa sababu ya yale ambayo Mungu amefanya.
Furaha ya Bwana ndani yako inatakiwa iwe endelevu, sio kwa sababu ya yale Mungu ambayo Mungu amefanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekuonyesha chanzo cha hii furaha, lakini pia kuna tabia za hii furaha.
Haleluya.
Nataka tuangalie neno la Mungu tena, tabia za hii furaha ya kiungu. Hii furaha ya kiungu ina tabia gani? Ya kwanza ni furaha isiyoneneka. Hebu sema furaha isiyoneneka.
Furaha isiyoneneka,
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka ule wa 8. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema ili kujaribiwa kwa imani yenu.
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini, na kwa furaha sana, kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Paulo alitembelea makanisa, Petro alitembelea makanisa ya Paulo, na alipokuwa akitembea, mojawapo ya vitu ambavyo alishangaa, alizoea hivyo vitu akiwa Yerusalemu kwenye kanisa ambalo yeye yupo, lakini alipoenda huko alishangaa. Aliona hao watu wanapitia namna fulani, imani zao zinajaribiwa. Waliona hao watu wanapitia mambo fulani, lakini akanote ya kwamba hao watu bado wamemshikilia Yesu Kristo. Na sio tu wamemshikilia Yesu Kristo, pamoja hawakuwahi kumwona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwahi kumwona, lakini furaha waliokuwa nayo ni kana kwamba walikuwa wamekaa naye, wamekula naye. Walivyokuwa wanamuelezea ni kana kwamba waliishi pamoja naye alipokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hamjamuona lakini mnafurahi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mstari ule wa 8 anasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Hebu sema furaha isiyoneneka.
Furaha isiyoneneka.
Alikuwa hawezi kuelezea inakuwaje wana furaha namna hii. Ni furaha isiyoneneka, yani furaha yao ilikuwa haielezeki. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sema nina furaha sana kwa sababu ninaye Yesu maishani mwangu.
Nina furaha sana kwa sababu ninaye Yesu maishani mwangu.
Nina furaha isiyoneneka ndani yangu, furaha isiyoelezeka ndani yangu.
Nina furaha isiyoneneka ndani yangu, furaha isiyoelezeka ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sema hao watu walikuwa na furaha isiyoneneka. Mantorabasikata. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Furaha isiyoneneka. Hukuweza kuambia chochote. Hata yale waliokuwa wanayapitia hawakuona kama ni kitu, mradi wanaye Yesu Kristo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Hawakujali wanapitia nini. Unajua wanafunzi, ukiona kitu kimoja cha kushangaa, wamekutwa na Mafarisayo, wamekamatwa, wamewaweka ndani, wakawapa onyo, wakaambia marufuku Kuambia watu habari za huyu Yesu Kristo. Tunataka tusisikie tena habari za huyu Yesu. Wakajibu wakasema, amueni nyinyi wenyewe. Sisi yani tumeshaamua. Sasa hilo ni swala lenu nyinyi wenyewe. Ni vizuri kumsikiliza Mungu au kumsikiliza wanadamu? Wakaishiwa maneno. Wakaamua sasa tunawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua kuwapiga ipasavyo. Lakini wakashangaa wale watu wanatoka bado. Kwa nini? Kwa furaha. Biblia inasema wakatoka wanashangilia kwa sababu wamehesabiwa wanastahili kupigwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo haiwezi kuwa furaha ya kuigiza. Ni lazima furaha inayotoka wapi? Ndani yako.
Ndani.
Haleluya. Furaha isiyoneneka. Furaha isiyoneneka. Ushakutana mtu anakuambia kwa sababu wewe uko hivi na hivi na hivi, kwa sababu unasema sana umeokoka, basi mimi sikufanyii hiki au sikupatii hiki. Ukaanza kutoka una huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kujihurumia, yani shetani anainuka sana, shetani ananiletea visa sana. Shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ruhusu furaha ndani yako kwa sababu umestahili kupitia haya. Kwa haya ndiyo alikuwa maisha ya wanafunzi, na tabia ya furaha waliokuwa nayo haikutegemeana na kitu chochote. Bwana anatawala. Kuna mtu ananielewa hapa? Sema ninayo furaha ndani yangu.
Ninayo furaha ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini tabia nyingine ya furaha, ya kwanza nimekwambia ni furaha isiyoneneka. Petro anasema furaha isiyoneneka yenye utukufu. Tabia hii ya furaha ya pili inatokana na uchaguzi na maamuzi binafsi. Hebu sema inatokana na uchaguzi na maamuzi binafsi.
Inatokana na uchaguzi na maamuzi binafsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni unachagua wewe kuwa na furaha. Unanisikia vizuri? Unachagua wewe. Unachagua wewe kuwa na nini? Na furaha. Sio kwamba itaamua yenyewe itoke ndani yako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima uchague wewe. Unaamka asubuhi unasema leo nitamfurahia Bwana. Unajua Biblia inasema siku ni hii Bwana ameifanya, furahini na kufanyaje? Na kushangilia. Yaani ni swala la wewe kuamua. Tena sio swala la kikundi. Mwambie sio swala la kikundi.
Sio swala la kikundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio swala la kwamba okay kwa sababu na fulani hana furaha na mimi nisiwe na furaha. Hapana. Ni swala la kuamua. Unaamua kutoka ndani yako kufurahi. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ile ya 5 mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ile ya 5 mstari ule wa 16. Anasema furahini.
Furahini siku zote.
Mwambie jirani yako furahi siku zote.
Furahi siku zote.
Mtikise mwambie chagua kufurahi na utafurahi.
Chagua kufurahi na utafurahi.
Usipochagua kufurahi utasononeka sana, utalia sana, kwa sababu dunia itakupa sababu 10,000 za kulia, itakupa sababu elfu na elfu za kusikitika.
Usipochagua kufurahi utasononeka sana, utalia sana.
Lakini chagua, ni lazima uchague. Ndio maana anasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni juu yako wewe. Anasema furahi katika Bwana, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Ni swala la wewe kuamua kufurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uchague. Lakini sio hiyo tu, tabia nyingineyo ya hii furaha. Furaha hii hurutubisha nafsi na mwili wako. Hebu sema hurutubisha nafsi na mwili wangu.
Hurutubisha nafsi na mwili wangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii furaha ni dawa. Amen. Unajua kwa nini Mungu anatuambia tufurahi siku zote? Kwa sababu uponyaji umo ndani ya hii furaha. Biblia inasema Mithali 17 mstari ule wa 22. Mithali 17 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema, Mithali 17 mstari ule wa 22, anasema moyo uliochangamka.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Anasema moyo uliofanyaje?
Uliochangamka.
Moyo uliochangamka. Kiingereza anasema a merry heart. Moyo wenye furaha ni dawa. Ni nini? Ni dawa. Dawa ya mifupa. Dawa ya mwili wako. Ni afya kwa mwili wako. Ndio maana Mungu anasema hii ni dozi ya kila siku. Anasema furahini siku zote. Mwambie kila siku tumia hiyo dozi. Mwangalie jirani, mwambie unakauka mno. Tumia hiyo dozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushawahi kumwona mtu ambaye ana msongo wa mawazo? Yaani hata sura anaweza kama amepaka mafuta, ukimwangalia ni kama hajapaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile hali ya ndani inaharibu hadi muonekano wa nje. Lakini ukijaa na furaha, mtu anaweza akasema huyu jamaa ana hela sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwa nje. Bwana anatawala. Unanisikia vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua kuna siku hizi kuna tatizo hili la afya ya akili. Afya ya akili inatokana na struggles ambazo mtu anakuwa nazo ndani yake, masumbufu ambayo yanaendelea ndani ya mtu kiasi kwamba yanaathiri maisha yake, yanaathiri maamuzi yake, yanaathiri utendaji wake. Unakuta amefanya kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu akijifunza vitu kama hivyo ambavyo nakushirikisha asubuhi ya leo, atashinda hali yoyote ile ambayo inataka kumvamia. Kwa mfano, umewahi kuamka asubuhi hauna raha, si ndio? Mimi nishawahi kuamka hivyo. Ndani yako hauna nini? Hauna raha. Na ukisikiliza watu wanavyosema watakwambia huyu ameamka nini? Ameamka vibaya. Sio kwamba alilala kichwa chini miguu juu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu asipojua, mmoja wapo ni shambulizi la adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaiwahi siku yako mapema sana.
Haleluya.
Adui ana mbinu sana. Akitaka kuharibia siku, anawahi wapi? Mapema. Kwa kabla hujafanya maamuzi ya muhimu, inawezekana hata kabla hujaomba tayari ndani umevurugwa. Usiku kilitokea nini? Hata kuomba unaomba wewe mwenyewe unajua kwamba hapo unaomba juu juu tu. Baba nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni shambulizi. Hebu sema ni shambulizi.
Ni shambulizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu iko furaha ndani yako. Kuna namna adui anataka kukutibua. Kuna namna hali ya hewa inatakiwa ichafuke ili upishane na kitu ambacho Mungu amekuandalia kwa siku hiyo. Upishane na mkate wako wa siku hiyo. Upishane na baraka yako ya kimungu ya siku hiyo. Biblia inasema kwa furaha watateka maji katika kisima cha wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Manake kama hauna furaha, kuna vitu vya kimungu huwezi kuvichukua. Kuna baraka za kimungu huwezi kuzikamata. Kuna namna ya kimungu huwezi kuipokea. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza kaja kanisani hana furaha.
Haleluya.
Kitu atakachokifanya Roho Mtakatifu cha kwanza ni kuondoa ile hali ya uzito ndani yake. Inawezekana kupitia kuabudu, inawezekana kupitia jambo fulani ambalo mtu analisema, inawezekana kupitia neno fulani. Kwa kabla hajapokea, Roho Mtakatifu atakuwa anashughulika na huyo mtu kuondoa kile kitu, kwa sababu pasipo kile kitu kuondoka hatapokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hatapokea. Kwa unakuta mtu anashuhudia, anasema nilikuja kanisani moyo mzito sana, lakini hata sijui ilikuwaje, nimetoka niko tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Saizi nina amani. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa bize kushughulika na hali iliyoko ndani yako ili uweze kupokea vitu vya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, fungua moyo wako.
Haleluya. Fungua moyo wako.
Ruhusu furaha ya Bwana itamalaki, itamalaki katika maisha yako.
Ruhusu furaha ya Bwana itamalaki katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hii furaha unafanya maamuzi. Hii furaha tabia yake ni furaha isiyoneneka, lakini pia hii furaha ni dawa, ni dawa, ni dawa, ni dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni dawa, ni afya ya mwili wako, ni uponyaji ulioko ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tabia ya nne, hii furaha ni nguvu zako. Sema furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Sema tena kwa sauti, furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Tunasoma katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 mstari ule wa 10. Nehemia sura ile ya 8 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, Nehemia 8 mstari ule wa 10, anasema kisha akawaambia,
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema furaha ya Bwana ni nini?
Ni nguvu zenu.
Ni nguvu. Wakati huu Nehemia alikuwa na project ya kufanya. Walikuwa wanajenga Yerusalemu ambayo ilikuwa imebomolewa. Lakini walikutana na upinzani mkali sana. Upinzani mkali kiasi kwamba wengine mioyo ilianza kuvunjika. Kwa Bwana akamtumia mtumishi wa Mungu na akampa neno, akamwambia hakikisha hawa watu wana nini? Wana furaha. Kwa akamwambia, haya jamani, twendeni tukatengeneze furaha. Tule, tunywe, tufurahi, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema wala msihuzunike. Usihuzunike. Mwambie jirani yako usihuzunike.
Usihuzunike.
Usihuzunike kwa yale yanayotokea. Usihuzunike kwa yale yanayoendelea. Usihuzunike kwa yale ambayo yamekupata. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Adui anapokushambulia, cha kwanza anakushambulia na hofu. Anaondoa imani ndani yako, anakuletea hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mshale mwingine wa adui huwa ni huzuni. Anakupiga na huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unakosa imani, unakosa furaha. Kwa anasema msihuzunike. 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 Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Na mimi nakwambia usihuzunike. Usihuzunike. Shikilia furaha iliyo ndani yako. Shikilia furaha ya Bwana iliyo ndani yako. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Usiangalie nini kinaendelea kwako. Shikilia hiyo furaha ya Bwana katika maisha yako. Shikilia hiyo furaha ya Bwana ndani yako. Kwa sababu ni nini? Ni nguvu zako. Sema ni nguvu zangu.
Ni nguvu zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Ukiona unasema sina nguvu, angalia furaha imo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama haimo, anza kuiamsha furaha ya Bwana ndani yako.
Sasa kuna vitu kadhaa hapa nataka tuangalie ni namna gani naweza kupalilia hali ya hewa ya furaha katika maisha yangu. Ni namna gani naweza kupalilia furaha katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Cha kwanza, lazima nijae Roho Mtakatifu mara zote. Sema nijae Roho Mtakatifu mara zote.
Nijae Roho Mtakatifu mara zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 18. Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, Waefeso 5:18 mpaka ule wa 20. Anasema tena msilewe kwa mvinyo.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema msilewe kwa mvinyo. Unaonaga watu wakiwa na stress wanasema ngoja nifanyeje? Yes. Na Biblia inakataza. Nilikuwa nasema, Biblia nilikuwa nasoma mstari anasema mfalme hatakiwi kutumia kileo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ila mtu anaenda kupotea apewe kileo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema msilewe kwa mvinyo kwa sababu kuna ufisadi. Ndani ya mvinyo kuna ufisadi. Msilewe kwa mvinyo, usitafute furaha katika mvinyo. Na sio tu mvinyo, chochote kile. Haleluya. Usitafute furaha popote pale. Furaha iko ndani yako. Anasema ila mjazwe Roho. Sema nijazwe Roho Mtakatifu.
Nijazwe Roho Mtakatifu.
Naenda kufundisha hapa. Anasema mkisemezana kwa nini? Kwa zaburi na nyimbo na tenzi, huku mkimwimbia Bwana na kumshangilia wapi? Mioyoni mwenu. Kwa hiyo anasema ukisema zaburi, mwambie jirani yako sema zaburi.
Sema zaburi.
Mwambie tena sema zaburi.
Sema zaburi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano haijalishi uko katika hali ya namna gani, ukianza kusema tu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Haleluya.
Hebu sema hayo maneno. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Rudia tena, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kwa maanisha tena, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya majani
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Umeanza kusikia raha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hebu fikiria unarudia tena huu mstari. Unakaa tena unarudia kwa sababu kuna hali imetokea kwako inataka kuzima namna ya Mungu ndani yako, inataka kuzima raha ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo una react. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unabadilisha mashambulizi. Haleluya. Unarudisha mashambulizi. Unaanza kusema Bwana ndiye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hebu sema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Sema tena Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Anasema watenda mabaya waliponikaribia, Walijikwaa wakaanguka, watesi na adui zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema vita vijapoinuka, hapo na hapo nitatumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa haya maneno, unajua Daudi sio kwamba alikuwa anaomba.
Haleluya.
Yaani ilikuwa ni kawaida yake kuongea namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kawaida yake kutamka namna hii. Kwa sababu hapo asemi kwamba Bwana Mungu uwe nuru yangu. Anasema Bwana ni nini? Ni nuru yangu.
Ni nuru yangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Bwana ni nuru yangu.
Bwana ni nuru yangu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo. Unajua kuna wimbo unaimba ndani ya Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nikufundishe na nikana ujue. Unajua sisi wa zama zile tulikuwepo toka zama za kale. Kweli hapa nimeona tu Mama Kilima ndo anaimba nami. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya 90 na ngapi hapo kati tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana ni ngome ya, Bwana ni ngome yangu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza mkisemezana kwa zaburi. Alafu kuna nyimbo kama hizi unaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyoimba nguvu ndani yako inaongezeka. Kadri unavyoimba hali ya utukufu wa Bwana ndani yako inaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wengine hauko katika mazingira ambayo hayaruhusu kuimba.
Haleluya.
Kwa anasema huku mkimwimbia Bwana na kumshangilia moyoni mwako. Kwa ndani yako unaimba. Inawezekana huku wakawa wanasikia tu. Ndani kuna waka moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa kuna mshale wa huzuni unayeyuka.
Haleluya.
Kama kulikuwa kuna mshale wa hofu unayeyuka. Kama kulikuwa kuna mshale wowote ule. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema hivi ndivyo ambavyo tunashinda vita vya imani.
Hivi ndivyo ambavyo tunashinda vita vya imani.
Oh, come on, mtikise jirani yako mwambie hivi ndivyo ambavyo tunashinda vita vya imani.
Hivi ndivyo ambavyo tunashinda vita vya imani.
This is how we win. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa adui anapojaribu kushambulia, unamrudishia kwa neno. Unaizima ile hali kwa neno la Mungu. Unakataa ile namna. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kadri unavyofanya hivi unajaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajaa. Yaani utaiona ndani yako inaongezeka. Kwa maana hapa tukirudia, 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 utaona hali itakavyobadilika hapa. Kwa kadri unavyofanya hivi, kuna kitu kinaongezeka ndani yako. Kuna utukufu unadhihirika ndani yako. Kuna namna na unajua, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata malaika kama walikuwa mbali kidogo na wewe kwa sababu ulikuwa na huzuni, unajua kadri unavyokuwa na huzuni unafukuza namna ya kimungu mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama malaika wa Bwana alikuwa na wewe hapa, umeanza kusononeka na kuhuzunika na kulalamika, anarudi hatua kadhaa bali na anakuangalia, jamani, mpenzi, changamka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari wa 20. Zaburi 103 mstari ule wa 20. Nataka nikuonyeshe tunavyofanya hivi kwa nini hali huwa inabadilika. Zaburi ya 103 mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: Mhimidini Bwana enyi malaika zake.
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake.
Aha. Sikiliza, anasema mtendao nini?
Neno lake.
Neno lake.
Endelea.
Mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Kwa wanaisikiliza sauti ya nini?
Ya neno lake.
Ya neno lake. Aha.
Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Mhimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika wa Bwana, muhimidini Bwana. Anasema ninyi mnaolitenda neno lake. Malaika wa Bwana wana kazi ya kulifanya neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema msikilizao sauti ya neno lake. Kwa hiyo popote pale neno la Mungu linatajwa, malaika wa Bwana wako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wako pale kuangalia nini kinaendelea. Huyu mtu mbona analeta namna hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana ukianza kuongea hivi, kuna hali fulani inabadilika karibu na wewe. Kwa sababu wakati huo Mungu anaanza kuwa kazini. Malaika wanaanza kuja na kuanza kutumwa kwa ajili ya kazi fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mwambie jirani yako, semezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni.
Semezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Oh, utukufu wa Bwana uko hapa. Jambo la pili, jinsi gani naweza kupalilia nikawa na mazingira ya furaha kila wakati? Ni lazima nijilinde kutoka katika mawazo hasi na hisia mbaya. Sema lazima nijilinde.
Lazima nijilinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jilinde na mawazo hasi, jilinde na hisia mbaya, jilinde. Narudia tena, fanyeje? Jilinde. Wafilipi 4 mstari ule wa 8. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema Wafilipi 4 mstari ule wa 8. Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa na kuonyesha chakula cha fikra zako kiwe ni chakula gani. Akili yako uijaze vitu vya namna gani. Unataka kuwa na hali ya utukufu wa Mungu kila wakati. Unataka kuwa na hali ya furaha ndani yako kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima uangalie unawaza nini. Kulinda mawazo yako, linda hisia zako. Usiruhusu chochote kile kisicho kizuri. Wazo lolote lililo baya usiruhusu. Liwe ni juu yako, liwe ni juu ya mtu mwingine, usiruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano, ngoja nikuone tu nakwambia. Unaweza ukajikuta umevaa nguo ndani yako ukasikia kabisa hata hujapendeza. Ni wewe mwenyewe unajishambulia. Mwambie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haujatoka hata nje, wewe mwenyewe umeshajiambia nini? Haujapendeza. Sasa kama huna namna ukajikuta tu umevaa vile, tayari siku yako itakuwa na mambo. Kwa sababu umeshaanza kushambuliwa kutoka ndani. Kwa hiyo unakataa hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hilo wazo sio jema kwako. Amen. Kwa mawazo yote yale yasiyo ya kweli, mawazo yote yale yasiyo safi, yasiyo na staha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yasiyo na heshima, yasiyo na staha, maana yake yasiyo na nini?
Haleluya.
Na heshima. Usiyaruhusu ndani yako. Na hata hisia zozote zile ambazo haziko sawa usiziruhusu ndani yako. Anaweza kaja mtu kajikuta tu kama mama wanasema kama anakuchefua. Anakuchefua nini? Vile anavyotembea. Anatembea tofauti na wewe unavyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala mtu anatembea sasa, muangalie. Usiruhusu hivyo vitu. Kwa sababu kadri unavyoanza kuwaza hivyo ndani yako unapunguza nguvu ya kimungu, unapunguza namna ya kimungu. Kwa hiyo usiruhusu hisia zozote hasi ndani yako.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia mtumishi wa Mungu? Nataka kutembea katika utukufu. Hizi ndio namna. Ni vitu vyepesi tu, lakini ndio vitu ambavyo vinalinda utukufu wa Mungu katika maisha yako. Vinalinda nguvu ya Mungu katika maisha yako. Vinalinda namna ya kimungu ndani yako. Haleluya. Jambo la tatu, uwe mtu wa shukrani. Hebu sema niwe mtu wa shukrani.
Niwe mtu wa shukrani.
Unajua watu wote ambao hawana furaha sio watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uwe mtu wa nini?
Wa shukrani.
Wa shukrani. Unataka kuwa na furaha kila wakati. Jaa shukrani. Kwa sababu nakwambia licha ya yote ambayo yanaendelea kwako, kuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Unanisikia vizuri eh? Ana Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana jambo moja tu kati ya 99 ndio halijakaa vizuri. Sasa unapokuwa sio mtu wa shukrani, unajaa malalamiko, unajaa kusononeka kwa sababu ya jambo fulani ambalo halijakaa sawa, kwa sababu ya jambo fulani ambalo halijakaa vizuri. Lakini haya mengine yote yako sawa. Hako kamoja tu ndio kana kufanya ukose raha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuishinda hiyo wazo, anza kumshukuru Mungu. Sema, Baba, ninakushukuru hata umenipa nafasi ya kusema shukrani. Ninakushukuru kwa ajili ya hii nafasi. Ninakushukuru kwa ajili ya hii pumzi. Unajua ukianza na wewe utagundua una vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu. Utaanza, ninakushukuru kwa ajili ya kazi yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya biashara yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya familia. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Utakuta shukrani hazikomi. Na kadri unavyoendelea kushukuru ndani yako, kila wazo lolote la huzuni linayeyuka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Sema nijae shukrani.
Nijae shukrani.
Jaa shukrani. Uwe mtu wa shukrani na sifa kwa Bwana kila wakati. Kila wakati. Yale ambayo tunaona hatunayo sasa ni kwa sababu tu hatujaangalia vizuri. Kwa sababu hata tulionayo sasa ni yale ambayo wakati fulani tulikuwa tunaona hatuna. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaamua kumshukuru Mungu kwa ajili ya yaliyopita. Unamshukuru Mungu kwa ajili ya sasa, lakini unamshukuru Mungu kwa ajili ya yajayo. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya yajayo ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya 2026. Maana unaanza kutabiri kwa ajili ya 2026. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninakushukuru kwa kuwa neema yako itazidi maishani mwangu. Unatabiria 2026. Shukrani ni mojawapo ya njia ya kusema neno la unabii. Mtu wa Mungu uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame sasa. Kwa tumejifurahi ya kiungu. Bado kuna vitu vingi vya kujifunza, lakini kwa leo tunaishia hapa.